Nilitoka live ya Dave kidogo, tukaongea na simu. Wakati nimesikia Dave anakunywa sumu, mimi nikaongea na simu. Ilikuwa thought threats. Huwezi tupima bangi hapa tunataka kunywa sumu. Hiyo ndio kitu sipendangi sana. Mimi nikisikia mtu sijui mwanaume analia ati machozi inatoka tena, hey, nataka kunywa sumu. Hapo ndio tunakujanga na tuelewani kabisa hapo. Yeah. Huwezi tutata unataka kunywa sumu. Tumeongea tukamaliza na nimesema Dave akifika Malindi I must join him in that mission. Hiyo nani sure bet, mtaniona. Lakini sidhani kama mtaniona manake sitakagi nionekane kwa kamera. And this is the first time hamtaniona, lakini I must be there. Wakifika Malindi na wakinitafuta. Na hata hiyo tumeongea na amesema Mungu akiwajalia tutapatana hapo Malindi Airport. Kama kuja na ndege it's fine. Kaka kuja na ndege, ndege haikimbia saa hii. Hadi hiyo ni asubuhi hiyo. Kama ni gari wanaweza toka saa hii. Yeah. So mimi niko na imani ya kwamba Baba Dave's father will patikana, Fred Jared atapatikana na msichana wa kazi wa nyumba pia atapatikana. Na nimeambia senior, wacha kutajataja baba yako peke yake. Hata kwa sababu hata jana wakati ulikuwa unapiga wale bunduki, wewe unaongelelea tu baba yako. Sasa mimi pia hiyo kitu inaniuma, manake Jared amepotea pale, ametolewa kidney, msichana wa kazi sijui nini anapitia saa hii. So ukitaja baba yako mara mingi sana mimi nakasirika na feel kama umesahau wale wengine, lakini kwa saa hii nimesikia venye umeongea na tumeongea, na Mungu atakuwa na wewe kwa hiyo mission na kila kitu kitakuwa sawa. DCI Fred, I know these people may suspend him. Hii kitu hao watu kitu ambayo wanafaa kukaa wakijua, lazima wakae wakijua mmoja wao Jared hayuko kazi. I really pity mali the station where Jared was working. I really pity that station. Kama mtu wao amepotea, Fred, hata uko na point kabisa. Hata watu wakisema wanakufukuza kazi, uko na point. Manake haiwezi kuwa your colleague amepotea, alafu tena unapewa suspension, sijui unafukuzwa kazi, sijui unanyanyimwa salary kwa sababu umeenda kutafuta mwenzako. Hii hatuwezi kubali. Hii hata kingine ikitokea mpaka mbaya mbaya, hii hatutakubali. Mfanyakazi yenu yako colleague amepotea, mtu mwenye anafanya naye kazi amepotea. Alafu mtu anakuja hapa na kukwambia nye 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 nye. Wajaribu basi. Wajaribu. Usidhani unajua, usidhani sasa wale wakubwa wa huku they are not watching these things. They are watching. And Fred, you really have point. Hata wakati ulipia Dave bunduki, uko na point 100. Uko na point. Sasa mtu asikuletee hapa na kukwambia sijui umefanya nini, sijui unafukuzwa kazi. Umeenda kutafuta mmoja wenu ambaye imeshinda ma OCS kutoa watu polisi kwake, anategemea, yani anafikiria nini? Ndolo, you need to have a gun. I don't have to go to, manake wale pia najua wanajipanga. Hapa watu wanaenda kumenyana. Najua tungesema msikue live, lakini hakuna otherwise. Msipokuwa live mtakosa pesa. Msipokuwa live mtakosa pesa. Mkikuwa live wale ni wageni wengine wanaona. Manake sasa hivi wamesan mali wana wale wako sasa inanuka. Inanuka, wanajaribu kuruhusu chawi yao. Riaga mimi kitu Riaga ameshasema bas. Riaga akisema watapata hawa watu, mimi sina kusemi. Akisema wako Malindi, mimi sina usemi. Wakisema hata saa hii, Riaga akisema saa hii wako Dubai, mimi sina usemi. Otherwise, my good fans, let's just pray for Senior Dave. Senior Dave, Mungu atakulinda na Mungu atakuwa na wewe kwa hii safari yako. Ukifika, jaribu, mimi pia nitajaribu kukupigia ukifika Malindi, lazima tuonane na mimi kamera Z.